Kuzungumzia bidhaa hizi za mfumo, tunasema mfumo wa kinga ya mwili ambazo ni immunity booster. Bidhaa ya kwanza ni hii ambayo tunaita Refined Yunzhi ama Yunzhi Essence. Hii hapa. Bidhaa hii ya Yunzhi imetengenezwa na uyoga ambao unaitwa Refined Yunzhi Essence. Ni uyoga huu hapa ambao unaonekana kwenye picha hapa kama unavyouona, huu ndio aina ya uyoga ambao umetumika kuitengenezea hii bidhaa. Sasa huo uyoga ndani yake una faida ama tuseme kwanza una ingredient ambazo tunasema ni polysaccharide peptide na polysaccharide creatine, kama hapa walivyokuandikia high concentration of active ingredient PSP, polysaccharide peptide. Umeona? Lakini pia ndani yake ina polysaccharide creatine. Anasema each capsule contain 300 milligram of Yunzhi extract. Sasa hii polysaccharide peptide na polysaccharide creatine vina faida kubwa sana mwilini. Faida zake ambazo zinapatikana katika hiyo polysaccharide, faida ya kwanza ambayo tunaipata ni hii ambayo tunasema inaenda kuboost immunity system, inaenda kuweka mfumo wa kinga ya mwili kuweza kufanya kazi vizuri, ina enhance immunity system. Lakini kazi yake ya pili inasaidia kuimprove energy and vitality and enhance appetite. Kwa yule mtu ambaye anakosa nguvu, hamu ya kula, basi hii bidhaa ya Refined Yunzhi Essence inamsaidia mtu kuweza kupata nguvu na kuwa na afya bora, pia kumfanya aweze kuwa na hamu ya kula chakula mara kwa mara. Kwa hiyo kama mtu ana shida kukosa hamu ya kula chakula, mpatie hii bidhaa Refined Yunzhi. Lakini pia inasaidia katika kureduce pain, inaondoa maumivu mbalimbali kwa wale watu ambao wana shida ya maumivu ya tumbo. Kama ana shida ya uvimbe, inasaidia pia kwa ambao wana inflammation, kwa sababu hii inasaidia sana kuzalisha seli mpya. Kwa hiyo pia inasaidia katika kuondoa vimbe mbalimbali mwilini. Ndio maana tunaitumia kwa wanawake wenye uvimbe kwenye kizazi, basi anatumia hii Refined Yunzhi, inamsaidia kuondoa uvimbe. Anatumia hii, unampa na Novo Depel, zinasaidia kufanya kazi vizuri kabisa. Au unaweza kumpa hii na Pure and Blocking, alafu kazipishanisha muda wa kutumia. Lakini pia hii bidhaa inasaidia kwenye chemotherapy side effect. Wale watu ambao tayari wamepewa matibabu ya kemikali, unaona wamepewa matibabu ya kemikali, basi hii bidhaa baada ya kutoka kutumia yale matibabu ya kemikali inatakiwa apate hii bidhaa atumie, itamsaidia kuondoa side effect au madhara ambayo huwa yanatokea kama nywele kutoka na madhara mengine ambayo yanasababishwa na madhara haya ya kemikali. Lakini pia hii inasaidia, wanasema good for cancer patient, yani kama mtu ana changamoto labda alikuwa ana kansa, hii bidhaa pia ni ya muhimu sana kumsaidia ku raise immunity na kusaidia kwenda kuondoa ile changamoto yake. Lakini haitumiki peke yake, inatumika na nyingine kama mtu ana kansa, sawa. Lakini pia kuna inasema ina regulate hormone imbalance, regulate hormone imbalance, hormonal imbalance. Kwa mwanamke ambaye ana shida ya homoni kuto kukaa sawa, mfano kama zile za mfumo wa uzazi, basi hii ndio bidhaa mahususi kwa ajili ya kudili na mfumo wa uzazi. Hicho ni kitu ambacho lazima ukifahamu. Lakini pia bidhaa hii ni muhimu sana kwa sababu inafanya kazi nyingine kwa yule mtu ambaye ana hormone imbalance, inamsaidia pia kama hedhi zilikuwa haziendi vizuri, bidhaa hii itaenda kufanya kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo mwanamke yeyote yule ambaye ana shida ya mfumo wa uzazi lazima atumie hii bidhaa ya Refined Yunzhi. Inasaidia kubalance hormone, lakini pia ina enhance skin elasticity, inasaidia pia kwenye masuala ya ngozi, mtu kuwa na ngozi ambayo ipo vizuri. Bidhaa hii ya Refined Yunzhi Essence huwa ndani yake inakuwa na vidonge 60. Hivyo vidonge 60 ni capsules. Sasa hizo capsules zinatumika ni mbili mara mbili, yani anatumia asubuhi viwili, jioni viwili, anatumia baada ya kula chakula, na ili kupata matokeo mazuri inabidi atumie mfululizo. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu sana kwa hizo changamoto, lakini pia matumizi yake anatumia ni mbili mara mbili baada ya kula chakula. Kwa hiyo ni asubuhi na jioni. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Bidhaa hii hatumii mama mjamzito wala mama anayenyonyesha. Hiyo ndo precaution yake. So tunaenda kwenye next product ambayo bidhaa hii tunaita Quad Lash. Quad Lash hii ni bidhaa ambayo imetengenezwa, tunasema hii ni 4 in 1, yani imetengenezwa kwa aina za uyoga nne ndani yake, sawa. Ina uyoga wa kwanza unaitwa Reishi ambao huu ni Ganoderma, sawa. Lakini pia ina uyoga aina ya pili inaitwa Chaga, lakini ina uyoga aina ya tatu inaitwa Antrodia, lakini pia ina aina ya nne ambayo inaitwa Corius. Hii yote ina faida mbalimbali katika mwili wa binadamu. Bidhaa hii kazi yake ya kwanza ni kwenye kusaidia mfumo wa kinga ya mwili kuweza kufanya kazi vizuri, hii Quadleish. Lakini kazi yake ya pili ni kusaidia kwenye mfumo wa upumuaji uweze kufanya kazi vizuri kwenye mapafu pamoja na mfumo mzima wa upumuaji unakuwa unafanya kazi vizuri, ni kazi yake ya pili. Ukikutana na mtu ana complications za mfumo wa upumuaji, basi mpatie hii Quadleish, inafanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia kuna wale ambao wana shida za changamoto labda ya liver, unaona ana shida ya changamoto ya ini, basi hii bidhaa imekuwa ikifanya vizuri sana kwa wale watu wenye homa ya ini. Hii Quadleish imekuwa ikifanya kazi vizuri sana. Unampatia hii Quadleish, unampa pamoja na Pure and Broken, unampa na Detox Life, zinaenda kumsaidia mtu mwenye homa ya ini kuweza kuondokana na ile changamoto, anakaa sawa kabisa. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwa watu wenye shida ya ini na mfumo wa upumuaji, lakini pia inamsaidia mtu ambaye ana shida za uzazi, pia ana uvimbe. Hii bidhaa pia inasaidia kuondoa uvimbe, pia inatumika, lakini pia inasaidia hata kwenye kuzibalance hormone, pia inafanya kazi hiyo. Lakini ukipata mtu mwenye shida ya hormone imbalance, mpatie ile Refined Dunes, inafanya vizuri zaidi. Hii bidhaa kazi yake nyingine ni kusaidia kwenye kinga ya mwili kuweza kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo inasaidia pia kupandisha kinga ya mwili. Kwa maana hiyo, hii bidhaa kazi yake nyingine inasaidia kutibu majeraha ya mtu. Mtu ameshindwa kununua Pure and Broken, mpatie hii hapa, pia inasaidia kwenye kutibu majeraha. So mpaka hapo nadhani kwenye hii Quadleish utakuwa umenielewa. Hii Quadleish yenyewe inatumika, tunasema ni 2 capsules per day, sawa? It should be taken for at least 3 weeks for initial, unaona, effects. Mtu anatakiwa atumie at least, anaanza kuona mabadiliko kuanzia kwenye wiki 3. Hii bidhaa inatumika ni baada ya kula chakula, anatumia vidonge viwili tu. Ndani yake ina vidonge 60 ambavyo tunasema ni capsules, unaona viko 60. Kwa hiyo atatumia viwili tu baada ya kula chakula. Akitumia hivyo basi e-box moja ama chupa moja ya Quadleish anatumia mwezi mzima, lakini hii Refined Dunes anatumia chupa mbili kwa mwezi. Hii Refined Dunes anatumia chupa mbili, lakini Quadleish anatumia ni chupa moja. So mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Hizi tunasema precaution zake, na yenyewe hataki kutumia mtoto, hataki kutumia mtu mjamzito na mama anayenyonyesha. Hizo ndo precaution zake. Then tunakwenda kwenye next product ambayo hii ni kubwa lao ama baba lao. Hii inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spores. Hii bidhaa imetengenezwa kwa uyoga unaitwa Ganoderma. Huu unauona kwenye picha hapa. Sasa zile spores ni vile vimbegu vya uyoga ndo wametumia kutengenezea hii bidhaa. Kwa hiyo wanapanda uyoga, wanasubiri vimbegu vidondoke, baadaye wanaviokota, wanavikusanya, ndo wanatengeneza hii bidhaa. Ndio maana unaona price yake iko juu. Fikiria uyoga mpaka unaota, alafu tule tumbegu wanatusubiri tuanguke, wanaenda kutuchota, wanaenda kufanya, wanatumia wao teknolojia wanazozijua hapo, wanaenda kuzibreak, alafu wanakuja wanapata bidhaa, then ndo wanakuja wanaiweka kwenye mfumo wa capsules. Kwa hiyo ni process ambayo ni ndefu sana, lakini hii bidhaa ni mahususi kwa ajili ya changamoto mbalimbali, inafanya kazi nyingi sana sana sana. Ngoja nikuonyeshe kazi zake hapa. Hii Pure and Broken inafanya kazi nyingi sana. Ngoja nikuonyeshe kazi zake hapa. Pure and Broken hii hapa. Pure and Broken ni bidhaa ambayo ina faida zifuatazo. Faida yake ya kwanza, Pure and Broken Ganoderma Salt ina faida nyingi sana, so nitaenda kuzielezea hapa. Faida yake ya kwanza, inasaidia kwenye kubalance cholesterol. Watu ambao wana mafuta mengi mwilini, hii inasaidia kwenye kubalance cholesterol level, lakini pia hii iko responsible kwenye immunity system. Ukiona mtu ana shida ya kinga ya mwili, hii ndio bidhaa ya kwanza inabidi uifikirie kabla hizo nyingine zote. Hii Pure and Broken inafanya vizuri sana kwenye kinga ya mwili, lakini pia ina prevent cancer, inazuia mtu asipate saratani. Hii bidhaa inafanya vizuri sana, lakini pia ina inhibit tumors, inaondoa vivimbe mbalimbali hii bidhaa na kuzuia visitokee. Lakini hii bidhaa Mfano kama mtu amepata jeraha, hii inasaidia mtu asiweze kupata lile jeraha likawa saratani. Hiyo ni kazi yake ambayo inaifanya. Lakini pia kazi nyingine ya hii bidhaa Pure and Broken inasaidia kwenye kuleta pia appetite kwa mtu ambaye anakosa hamu ya kula, hii Pure and Broken pia inakusaidia. Lakini pia hii bidhaa kazi yake nyingine tunasema ni kwamba it is anti-tumor and it's good for fibroids. Kwa mwanamke ambaye ana shida ya vivimbe na ana fibroids, basi hii bidhaa inafanya kazi vizuri sana. Ni bidhaa ambayo hataki kuikosa, lakini pia inasaidia kwenye function of the liver. Ndio maana nikakwambia hii hapa, ukimpata mtu ana shida ya homa ya ini, ukampatia hii Pure and Broken, ukampa Quadlash, ukampa Detox Leaf, huo moto ni hatari, mapema sana ana recover huyu mtu. Kwa kule hospitali hakuna matibabu, lakini hapa hii inafanya kazi vizuri. Lakini pia ina improve blood circulation in coronary artery, inasaidia mzunguko wa damu kuweza kuwa vizuri kwenye mishipa ya damu, naona ambayo inatoka kwenye moyo pale. Kwa hiyo hii inafanya kazi vizuri kabisa hata kule kwenye utumbo na sehemu mbalimbali yoyote ile ya mwili. Hii inasaidia mzunguko wa damu kuweza kuwa vizuri, inaondoa abnormal cells zote hii bidhaa. Lakini pia hii bidhaa inasaidia kwenye kubalance sugar level. Watu ambao wana sukari inapanda juu, hii bidhaa inasaidia kongosho kuweza kufanya kazi ya kutoa insulin vizuri, seli za kongosho kuweza kuwa vizuri, inaongeza kutoa signal ama sensitivity of insulin, na hivyo kufanya mtu sukari iweze kuvunjwa vunjwa vizuri kwenye damu. Kwa hiyo mgonjwa wa sukari, Pure and Broken usiache kumpa, inafanya kazi vizuri sana kwenye kongosho pamoja na kwenye insulin resistance. Hii inafanya kazi ya kutoa signal na kufanya insulin iweze kufanya kazi vizuri, lakini pia inasaidia kuondoa changamoto za skin cell degeneration ambao wanakuwa na shida pia ya muonekano wa ngozi, huwa inasaidia pia kwa sababu inazalisha seli nyingi mpya. Mimi nimekuwa nikiitumia kuwatibia watu majeraha. Mtu ambaye akiwa na kidonda, hii bidhaa huwa inamtibu haraka sana, anapata matokeo ya haraka sana hii bidhaa. Mpatie hii na Detox Leaf ambaye ana kidonda, anapata matokeo ya haraka. Lakini pia inasaidia katika kueliminate toxin in the body ama from the body, inasaidia kutoa sumu mwilini, lakini pia inasaidia pia kuinhibit free radicals and metabolism, inasaidia kuimprove sexual function kwenye mfumo wa uzazi, unakuwa unafanya kazi vizuri ukitumia hii bidhaa ya Pure and Broken. Kazi yake nyingine kwa wale watu ambao wana shida, wanapata uchovu sana na wanashindwa kulala, hawapati usingizi, basi Pure and Broken ipo mahususi kukusaidia kuweza kupata usingizi mzuri kabisa. Lakini hii bidhaa pia ina improve tunasema digestive system, inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuweza kufanya kazi vizuri kabisa. So hii ni bidhaa muhimu sana, lakini pia ina rejuvenate and help to oxygenate the body, inasaidia mwili kuzalisha seli mpya nyingi, naona, na kusaidia mfumo wako wa mwili kuweza kufanya kazi vizuri katika system zote. Lakini pia hapa ndo ameandika sasa, inasaidia kwenye healing of skin wound, unaona scrapes, mouth ulcers, vidonda mdomoni, external bleeding, hivyo hivi vyote inasaidia kwa kutibu majeraha yote na vidonda. Pure and Broken inafanya kazi vizuri sana, nimeelezea kwa muda mrefu hii bidhaa, mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Pure and Broken ndani yake ina vidonge viko 30. Hivyo vidonge 30 vinatumika kwa siku 15. Mtu anatumia ni mbili mara moja baada ya kula chakula. Pure and Broken Ganoderma Spores. Kwa hiyo kuna nyingine ambayo inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spore, Ganoderma Oil. Ile ya oil ni kwamba sasa hawajatengenezea hizi spores, wametengenezea yale mafuta sasa ya hizo spores. Yaani wanasubiri zile spores, wanaenda tena wanazifyonza, wanapata yale mafuta yake, ndo wanakuja yani wakisha extract, kuna teknolojia wanatumia inaitwa carbon dioxide extraction, wanatumia wanafyonza mafuta yale ndo wanatengenezea bidhaa. Ndo maana iliyokuja ile inaitwa Pure and Broken Deluxe, unaona, au Pure and Broken Oil. Ile pale inafanya kazi mara tatu ya hii, yani ile inafanya kazi mara tatu ya hii, function yake ni mara tatu ya hii hapa. Kwa hiyo kama hii ni balaa, ina maana ile ni balaa zaidi, ndio maana cost ya ile pale imeongezeka. Ile inauzwa 300,000 na point, hii hapa chupa moja inauzwa 100,000 na point, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, ukiona kitu kinaongezeka gharama kwenye bidhaa zetu, jua matokeo yake ni makubwa sana, lakini bidhaa zote hizi zipo sokoni.
Ile ambayo inauzwa 300,000 nayo inatumika chupa moja mwezi mzima. Hii hapa inatumika chupa mbili kwa mwezi. So mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Hii inatupeleka kwenye bidhaa nyingine ambayo sasa ni ya tatu. Nadhani hapo nimeshaelezea Quadlash, nimeelezea Pure and Broken, nimeelezea Refined Use. Tunaenda kwenye bidhaa nyingine ambazo ni kahawa. Tunaenda kwenye bidhaa nyingine ambazo ni kahawa. Twende tukaone kahawa hapo ambazo zinatumika. Twende tukaone kahawa ambazo zinatumika. Hiyo Pure and Broken Ganoderma Spores Oil hii hapa. Pure hii imetengenezewa Ganoderma Spores Oil. Kwa hiyo wamefyonza, wamepata nini mle? Oil inatumika hii, ina vidonge ndani yake viko 60, lakini inatumika kwa mwezi mzima chupa moja. Sawa. Kwa hiyo wewe ukiona mgonjwa wako yuko vizuri kiuchumi, patie hii bidhaa, inafanya kazi sana. Yaani mtu ana saratani, ana makansa na manini huko, vidonda, si majeraha, hii bidhaa ni hatari. So hii inatupeleka kwenye bidhaa ambazo hapa hizi ni kahawa. Kahawa za kampuni yetu zina kazi zifuatazo. Kuna kahawa ambayo mojawapo ya kwanza inaitwa Cordyceps, lakini kuna kahawa ya pili inaitwa Reishi Coffee, kuna kahawa ya tatu inaitwa Ginseng Coffee. Hizi kahawa inabidi uzielewe, ziko tofauti tofauti, japo ladha zake zinaendana endana kidogo. Hizi kahawa zote ndani yake zina maziwa, ni kitu cha kwanza lazima ujue. Ndani yake hizi kahawa zote zina sukari kutoka kwenye miwa, wametengenezea, kuna unga wa miwa wametengenezea humu. Kwa hiyo zote zina sukari, lakini sio sukari ile ya kiwandani, ni sukari ambayo ni natural kabisa. Lakini pia hizi kahawa zote zina kiwango cha kahawa kidogo ambayo tunasema ni decaffeinated coffee. Wameweka hiyo kahawa ambayo wametoa caffeine, wametoa na nicotine. Kwa hiyo hizi sio kama zile kahawa za kawaida. Kwa hiyo hizi hazina madhara, ndio maana anatumia mtu yoyote yule. Lakini kitu sasa cha nne, hizi bidhaa zote tunaita 4 in 1 coffee hapa, kama unavyosoma 4 in 1 coffee, kwa maana ya kwamba zote zina ingredient hizo nne. Nimetaja ingredient tatu. Sasa ingredient ya nne, sasa hapo ndo zimetofautiana kila moja. Mfano hii Cordyceps Coffee ina mmea ndani yake humo ambao unaitwa Cordyceps. Unaona? Huo mmea Cordyceps ndo umefanya hii bidhaa ikaitwa Cordyceps Coffee. Huo mmea ndo unafanya kazi katika mfumo wa upumuaji. Hii bidhaa inasaidia katika mfumo wa upumuaji, lakini pia inasaidia kwenye kinga ya mwili, lakini pia inasaidia kwa wale watu ambao wanakuwa umri unaanza kwenda. Sasa hii inasaidia kama ni antioxidant, inasaidia kutoa sumu mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu sana ambayo mtu anatakiwa aitumie. Cordyceps Coffee ni bidhaa ambayo ya muhimu sana kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuboresha afya yake. Kwa hiyo Cordyceps Coffee mtu hatakiwi kuikosa, inasaidia kwenye hizo changamoto ambazo nimezisema, lakini pia inaenda kunourish the kidney, inasaidia. Tunasema kidney ina maana ni nini? Kidney ni figo ama ni kibofu? Ni figo. Ehe, ni figo nadhani. Ehe, Kiingereza kimeanza kunimix. So kidney inasaidia kwenye kidney. Kwa hiyo figo zinakuwa pia zinafanya kazi vizuri, lakini pia hii inasaidia kwenye kinga ya mwili na kumfanya mtu mwili wake uweze kuwa na nguvu, lakini pia inasaidia mtu aweze kuwa vizuri katika mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo hii tunaitumia kwa yule mtu ambaye ana shida kwenye mfumo wa upumuaji. Ukiona mtu ana shida ya mfumo wa upumuaji, fikiria kwanza Cordyceps Coffee. Baada ya hapo kuna hii kahawa inaitwa Ginseng Coffee. Hii Ginseng Coffee imetengenezwa kwa mmea ambao unaitwa ginseng. Huu mmea ambao ni ginseng ndani yake ndio unafanya kazi mbalimbali ambazo nitazitaja hapa, lakini hii nimetaja kahawa zote zina hizo 4 in 1. Kwa hiyo zote zina nini? Zina sukari ambayo imetolewa toka kwenye miwa, lakini pia zina kahawa ambayo imekuwa decaffeinated, imetolewa pia nini, nicotine, lakini pia zina maziwa na kitu cha nne ndo zimetofautiana hapo sasa. Kwa hiyo kitu cha nne kama hii ginseng coffee ina mmea ambao unaitwa ginseng. Huo mmea kazi yake ni kuregulate endocrine, yani kusaidia kwenye mfumo mzima unaozicontrol homoni. Kwa hiyo hii inasaidia pia kwenye hormone imbalance. Mtu ana shida ya hormone imbalance, mpatie pia na hii ginseng coffee, inafanya kazi vizuri huko kwenye endocrine system and metabolism, inafanya kazi vizuri. Lakini pia inasaidia ku maintain proper heart function, kusaidia moyo uweze kufanya kazi vizuri. Ginseng inafanya kazi pia huko vizuri.
Mtu akitumia Ginseng Coffee kama ni asubuhi, huwa inamfanya anakuwa energetic, anakuwa na nguvu, inamsaidia mtu anakuwa vizuri kabisa. Na hapa wamekuandikia pia, hapa wamekuandikia ina enhance energy, ina enhance energy kama unavyoona hapa imeandikwa hapo. Kwa hiyo ni bidhaa ya muhimu sana kama unahitaji mtu aweze kuwa na nguvu za kutosha. Ni bidhaa ambayo mtu hataki kuacha kuitumia, effective energy hii hapa. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu sana. Mimi mtu ambaye anataka labda kwenda kazini huwa namshauri anatumia Ginseng Coffee, mwili wake unachangamka zaidi. Kwa hiyo usimshauri mtu akatumia Ginseng Coffee wakati anakwenda kulala, mara nyingi itamsababishia kukosa usingizi. Sasa ili asikose usingizi, atumie Ginseng Coffee, atumie Reishi Coffee. Reishi Coffee ndio inamsaidiaga mtu aweze kupata usingizi vizuri kabisa. Sasa tunakwenda kuizungumzia hii Reishi Coffee, Reishi Coffee. Reishi Coffee, Ginseng Coffee nadhani nimemalizana nayo. Nimemalizana nayo. Baada ya hapo tunaenda hii nyingine ambayo inaitwa Reishi Coffee. Reishi Coffee ni bidhaa ambayo kazi yake ni kwamba kwanza imetengenezwa na kitu ambacho tunasema nini? Uyoga wa Ganoderma. Yale mabaki ya uyoga ule wa Ganoderma huwa BF Suma wayatupi, wanatumia pia katika kutengenezea kahawa ambayo ni hii Reishi Coffee. Reishi ndo huu mmea pia unaitwa Ganoderma. Ili jina la Reishi ni jina lingine, sawa, la Ganoderma. Kwa hiyo hii kahawa inaitwa Reishi Coffee, imetengenezwa na uyoga wa Ganoderma. Kazi yake yenyewe ni kwenda kusaidia kupromote na kudetoxify liver. Unaona, inaenda kufanya kazi kama inafanya pure and broken. Hii inaenda kusaidia figo pamoja na ini kuweza kufanya kazi vizuri kabisa. Lakini pia hii inaenda kumsaidia mtu kwenye kinga ya mwili. Zile kazi za pure pia hii inazifanya, lakini kwa kiwango kidogo, kwa sababu hiyo wametengenezea yale manini yale sasa manani ya juu yale makep so lile uyoga lenyewe ndo wanatengenezea nini huu uyoga, yale mabode, sawa. Lakini hii bidhaa kazi yake nyingine sasa huwa inamuondolea mtu uchovu. Kama mtu alikuwa hapati usingizi, anashindwa kulala, ile Reishi Coffee inafanya kazi vizuri sana. Mimi nimeishuhudia watu wengi ambao nimewapatia, imewapa matokeo makubwa sana. Reishi Coffee inafanya kazi ya kumfanya mtu awe na nguvu vizuri, lakini mwili una relax, kinga ya mwili inakuwa vizuri, lakini hizi kahawa zote ni tamu sana, zina ladha nzuri. So mpaka hapo katika bidhaa za kinga ya mwili nadhani tumezimaliza kwenye grupu la immunity booster. Lakini leo nilisema tutasoma na bidhaa za usafi binafsi, so tunakwenda hapo. Yeah, within this dakika 9 tutakuwa tumemaliza. Bidhaa za usafi binafsi tunazozungumzia ni hizi zifuatazo. Bidhaa za usafi binafsi, ngoja twende tukazione hapo. Bidhaa za usafi binafsi zipo kwenye kundi ambao tunaita Suma Living. Suma Living, hilo ndo group la bidhaa za usafi binafsi. Kwa hiyo ni lazima kujua, ni muhimu sana ili ujue unachokiuza ni kipi. Ndugu zangu, ni muhimu sana. Tunakwenda kwenye group la Suma Living. Suma Living. Suma Living kwa kifupi, hapo kuna bidhaa. Bidhaa ya kwanza kuna Dr. TS, sawa, hiyo ni bidhaa ya usafi binafsi. Lakini pia kuna bidhaa ambayo ni sabuni, hii hapa. Tumeshafika kwenye hili kundi la Suma Living. Hapa kwenye Suma Living kundi la kwanza, hii bidhaa ya kwanza inaitwa Anatic Soap ama sabuni ya Anatic Soap. Lakini pia bidhaa yetu ya pili ambayo inapatikana katika kundi hili ni Femicare. Lakini pia bidhaa ya tatu ni Dr.
Nani awatoketu
TS. Ngoja ni mute, kuna mtu anaongea huyu, nadhani hapa atatuharibia kazi,
sasa kwa nani?
atachoma kazi. Nadhani huyu ni Mr.
Sisi Pixel hajawahi kutusumbua hata siku moja, na hata kama
Viscas ameingia sasa hivi na anaongea, hajamute mic yake. Ni Mr.
hajawahi.
Shalom ndio anatuharibia kazi, nisha mute. Sasa baada ya hapo tunaendelea, mnanipotezea dakika zangu. Bidhaa nyingine ni hii inaitwa Kulol. Kwa hiyo hapa kwenye hili kundi la Suma Living kuna bidhaa hii Dr. TS pia. Bidhaa ni hizo tu, hapa ni hii Dr. TS, lakini kuna Kulol, lakini kuna Femicare na kuna Anatic Soap. Zote nakwenda kuzielezea kama ifuatavyo. Hii Anatic Soap ama sabuni ya Anatic imetengenezwa kwa vitu mbalimbali ndani yake. Naona kama unavyoona hapo wanazungumzia kuna asali, kuna green tea, lakini pia kuna sandalwood, ina ingredient tofauti tofauti, lakini pia ina wild honey, hawa ni nyuki wadogo wale naona wa huko porini, lakini pia ina nini? Ina green tea na ina grapefruit extract, yani kwamba ina nini? Imetengenezewa pia zabibu, matunda yale ya zabibu. Kwa hiyo ina matunda ya zabibu, chai chai pamoja na nyuki wadogo wale wa porini. Kazi za hii Anatic Soap ni kumsaidia mtu kuweza kuwa na ngozi ambayo iko vizuri, hiyo ni kazi yake ya kwanza. Lakini pia inamsaidia mtu wale ambao wametumia vipodozi vikali vyenye kemikali, huwa inasaidia ngozi yake kuweza kurudi na kuwa vizuri kabisa. Hii sabuni pia huwa inaweza kuondoa changamoto ya ngozi, wale ambao labda inakuwa ina fungus, huwa inasaidia pia kwa kiasi kuondoa changamoto ya fungus. Lakini pia hii sabuni huwa inamsaidia mtu, mfano kama ana shida labda ya kupata, yani mtu anakuwa na sweti sana mara kwa mara, hii sabuni akipaka huwa inamfanya mtu asisweti pia mara kwa mara, na jasho lile wengine linakuwa na harufu mbaya. Hii sabuni huwa inasaidia. Kazi yake nyingine hii sabuni ni kufanya ngozi yako iweze kuwa natural, yani haikuchubui, ile inakusaidia unakuwa natural, ile ngozi yako inakuwa inavutia, iko vizuri kabisa. Ni sabuni ambayo inasifika, imesaidia watu wengi. Inasaidia pia kupunguza ambao watu wana makovu yale madogo madogo, inasaidia kuondoa madoa madoa, inasaidia mtu ngozi yake kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo ni sabuni ambayo pia inasaidia kwenye kupunguza changamoto ya mba kichwani. Watu ambao wana mba atumie hii sabuni, inafanya kazi vizuri sana. Inasaidia kwenye hizo changamoto kwa sababu ya hizo ingredient zilizopo ndani yake. Ni sabuni ambayo mtu ambaye ana chunusi pia inabidi aitumie kwa sababu inafanya kazi vizuri. Mtu ambaye ana mapele ya muda mrefu pia inasaidia. Kwa hiyo mshauri mtu ambaye anapata pia mapunye kichwani atumie hii sabuni kwa muda mrefu, italeta matokeo mazuri sana. Asitumie tu moja akapotea. Mshauri mtu atumie at least mwezi mmoja na kuendelea, mtaona matokeo mazuri sana. So kwa sabuni inatumika hivyo, lakini cha kuongezea hapo, sabuni hii kwanza inanukia sana, lakini kingine, hii sabuni ikitokea mtu amekosa kabisa dawa ya meno, hii sabuni anatumia katika kuswaki na ina ladha nzuri kabisa, haina shida. Binafsi nishawahi tumia katika kuswakia na inafanya kazi vizuri kabisa. Hiyo ni kazi yake nyingine. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye sabuni tuko pamoja, then tunakwenda kwenye Femicare. Femicare ama inaitwa Feminine Cleanser. Kwanza sabuni matumizi yake mtu atatumia kuogea, afu anaweza kawa anaipaka labda anapolala, au mtu anaogea then anapaka asubuhi anapoenda wapi kazini, anaweza akaitumia ndo kama mafuta yake, asitumie mafuta yoyote ili aweze kuona impact yake. So tunakwenda kwenye Femicare ama Feminine Cleanser. Hii inafanya kazi kubwa sana ya kubalance mfumo wa uzazi wa mwanamke, yani kwenye mfumo ule wa tunasema mfumo wa mkojo, ili itengenezwa kama kiosheo cha uke. Ukeni inatakiwa mwanamke kikawaida asitumie sabuni, atumie Femicare. Femicare ni kama kiosheo, inasaidia kwenda kuondoa bakteria wabaya, fangasi, miwasho, harufu mbaya, kwa sababu ina balance pH ya ukeni na kuufanya uke uweze kukaa sawa. Ukeni kuna pH ambayo tunaita less acidic 3.5 mpaka 4.5. Sasa ile pH ikibadilika mara nyingi inapelekea mwanamke kuweza kupata maambukizi ya bakteria wabaya na fungus kiurahisi zaidi, kwa sababu mfumo wake unakuwa haupo vizuri, au bakteria kazi yake ni kulinda uke. Sasa akipata hiyo shida, mara nyingi pH ikibadilika anaanza kupata maambukizi ya mara kwa mara. Kwa hiyo inasaidia pia katika kuzibua mirija ukeni na kumsaidia mwanamke aweze kuwa vizuri kabisa. So tumia kwa mwanamke ambaye anapata hali ya harufu mbaya, miwasho, UTI, anapata changamoto labda ya fungus. Hii ni bidhaa ambayo inabidi aitumie, lakini hii inatakiwa atumie mwanamke yeyote kama kiosheo na kumkinga asipate maambukizi ya mara kwa mara. Hicho ni kitu muhimu sana. Lakini ikitokea mwanamke ana changamoto ya PID, bidhaa pia inabidi atumie, na hormone imbalance inabidi atumie, kwa sababu inamsaidia pia mwanamke uke wake kuweza kuwa vizuri. Wengi wale wenye shida uke mkavu, hii inasaidia kuweka vizuri. Lakini kwa wale ambao uke umelegea, misuli umekuwa kama mpana, basi hii inarudisha mwanamke uke unabana, unakuwa vizuri sana. So mpaka hapo Femicare nimeelezea vizuri. Kama haujui kazi yake utarudia hii video utaelewa vizuri. Lakini pia huwa inasaidia wale bakteria ambao ni wazuri waweze kuwa vizuri kabisa pale eneo lile la ukeni.
Matumizi yake inatumika, inawekwa kwenye replicator, ipo humo ndani yake, mtu anatumia kwa kuweka ukeni. Kwa hiyo sio bidhaa ya kusema mtu atakuwa anakunywa, anaweka, kuna kipimo kipo, anapima vipimo viwili vya kile kifuniko, anaweka kwenye replicator, lakini atapima na maji ya vuguvugu vipimo vimfuniko viwili, ataweka kwenye replicator. Baada ya hapo anaweka ukeni, anakaa dakika 15 akiwa amelala chali, ameitumbukiza ile replicator. Baada ya hapo atakuwa yupo sawa, na anatumia ni usiku, anatumia jioni usiku, anaenda anajiosha. Ikitokea ameingia hezi, asitumie hii bidhaa, asubiri mpaka amalize hezi. So mpaka hapo nadhani umenielewa. Ingredient zake ni nyingi sana, hizo hapo zimeandikwa hizo hapo, nadhani unaweza ukazisoma mwenyewe, lakini inafanya kazi vizuri sana, na ndio maana ni bidhaa maarufu kuliko hata kampuni yetu. Watu wanajua kampuni inaitwa Femicare, kumbe ni BF Suma. So unatakiwa uijue hiyo bidhaa muhimu sana. Lakini kuna bidhaa inaitwa Kulol, kazi yake kubwa ni kuondoa changamoto watu ambao wana shida, labda amevimba sehemu, hii inasaidia kuondoa uvimbe. Mtu ambaye anapata changamoto labda ya mafua mara kwa mara, hii inasaidia kwenye mafua. Inasaidia sana kwenye mtu ambaye ana shida anapata labda wadudu wale, mfano kama wadudu wanamshambulia, mbu wanakuwa wanamng'ata, akipakai wadudu hawamshambulii. Lakini pia ni ya muhimu sana kuweza kumfanya mtu akawa vizuri. Hii inatumika kama sanitizer. Kwa hiyo kipindi kile cha corona na sehemu mbalimbali unaenda, unaweza ukatumia kujipaka hii Kulolo, inafanya kazi pia vizuri sana. Mtu ana shida ya maumivu sehemu amejikata, maumivu yale anaweza akachua pembeni. Hii inasaidia kuondoa maumivu, lakini pia inaondoa changamoto za uvimbe. Kwa hiyo ameng'atwa na mdudu apake pembeni ya jeraha. Pia ana maumivu ya kichwa ajichue misuli na sehemu mbalimbali kama anavyotumia zile salimia. Lakini pia hii inamsaidia mtu ambaye anapata labda kizunguzungu. Bidhaa yetu ya mwisho inaitwa Dr. TS. Kazi yake kubwa ni kusaidia kwenye meno ambayo yametoboka, inaondoa wale wadudu, lakini pia inasaidia kuondoa changamoto ya harufu mbaya kinywani, inasaidia kung'arisha meno, inasaidia mtu kinywa chake kuweza kuwa vizuri na inalinda meno, inasaidia fizi kuvimba ambao wanapata ganzi kwenye meno. Hii bidhaa inafanya kazi vizuri sana. Dr. TS ni ya muhimu, mtu anatumia dakika 3 baada ya kula chakula, ni asubuhi na jioni. Hayo ndo matumizi yake. Ni bidhaa ambayo inatakiwa atumie mtu yoyote. So mpaka hapo nadhani nitakuwa nimemaliza kuhusiana na makundi hayo yote mawili. So tuishie hapo. Kama una swali tukutane kwenye group. Take care, peace. See you at the top.